Naona umri nao umeenda na bado sijabahatika kupata mwenza wa maisha. Hadi pale nyumbani wapangaji wenzangu wote watanishtukia michezo yangu. Kwa sababu nikiingia bafuni nakaa sana. Watajua tu kwamba mimi naendaga kufanya nini. Lazima nitafute mwenza. Nitafute binti moja mzuri. Nimuoe, nisimchezee, asinichezee. Ndio. Kwa sababu hii hali inapoelekea naweza nikapata kesi namna hii, hata naweza nikambaka mtoto wa shule hapa nikafungwa. Kwa kweli lazima nioe. Hebu ona hata wale mbuzi pale. Pale ukichunguza kila mbuzi na partner wake pale. Wanazulula wenyewe, wanakula majani, lakini ikifika muda mbuzi dume anabonyeza honi inalia pipi, maisha yanaendelea. Sasa mimi nimekaa tu ndani kweli kama jendaeka. Sina hata mtu wa kunitazama ninapoumwa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie mke mwema, mke mwenye akili. Ee Mwenyezi Mungu, huyo mwanamke huko alikotoka asije akawa alikuwa tomboy akanikandamiza ndani mimi nikaumwa nikafa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie mwanamke asiyekuwa akifua ananisearch kwenye suruali zangu shilingi 100 200 anazichukua yeye awe ananirudishia. Amin. Mungu atasikia tu maombi yangu. Mambo
Poa za wewe?
poa, vipi?
Fresh, uko poa?
Fresh.
Njoo.
Mimi?
Eh, nakuita wewe, njoo.
Umeniita?
Eh, nimekuita wewe.
Okay. Mimi natafuta mke hapo, usinione hivi.
Hata mimi natafuta mume mwenzio.
Wow. Kumbe maombi yanasaidia. Unajua nimetoka kuongea na Mungu hapo hapo chini tu. Nimemwambia Mungu nataka mke.
Kweli?
Ya, sasa naona kama
Basi mke wenyewe ndo umenipata mimi hapa.
I see. Imekuwa kama bahati na nafikiri Mungu amenipa mke wa ndoto zangu. Yaani I like black beauty.
Hata mimi naona kama ni bahati kwangu. Nimepata mwanaume ambaye nilikuwa ninamuomba nimepata.
Okay? Unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Joyce. Yani Joyce, najua nikikutazama Joyce, yani ni kama yani ninaiona the way harusi yetu ilivyofanana. Unajua kama ninaiona familia yetu, yani kama natoka kazini na nimevaa suti nyeusi, tai nyekundu na viatu vyeusi na unanipokea.
Hapo hapo hata mimi najiona kama nimevaa shela vile.
Wow! Yani unajua kuna ile picha ya kubebana ile lazima tuje kuipiga kwenye harusi yetu.
Tutaipiga.
Alafu unajua muda mwingine naona kama unanipokea begi, unaniandalia chai, alafu kuna image fulani zinanijia. Unajua. Okay.
Hayo mambo yetu usiwaze. Mimi nitakufanyia kila kitu kama mwanamke.
Okay, labda ungependa harusi yetu iwe lini?
Mimi nataka ifanyike hivi karibuni.
Okay?
Yaani tusichelewe, yaani tusicheleweshe mambo. Si unajua walimwengu.
Sawa. Sasa unajua mimi mtu wa mapambo pamoja na video shooting na still picture ninaye. Huyo mtu mimi ninaye.
Mimi wa muziki ninaye.
Wow. Sasa okay, sasa ina maana hapo kutakuwa kumebaki labda ukumbi na MC, eh?
MC yupo kwenye muziki.
Ah, huyo mtu wako muziki ana MC kabisa.
MC Yupo kabisa.
Okay, basi itakuwa atatufanyia kwa unafuu kidogo.
Na ana bei tu nzuri, wala hata usijali kuhusu hilo.
Yeah. Wow, I say, yani, asante Mungu. Nafikiri Mungu umenipa mwanamke wa ndoto zangu. Najua Mungu umenipa mwanamke ambaye sio mwizi mwizi wa kuiba hela ndani na kwenda kupeleka kwenye vikoba bila taarifa.
Ah, mimi sio mwizi kabisa yani.
Eti basi ni I say, Mungu amenijibu maombi kweli, yani kwa sababu hapa nilikuwa nimetoka kumuomba Mungu, lakini nikasema niende kwa mtumishi nikachukue mafuta, alafu yale mafuta ninapopishana na wanawake ambao nawapenda nakuwa nawapaka kidogo, alafu akinipenda namuomba kumfunga naye ndoa, lakini yani Mungu amenipa tu.
Kabisa. Kwa hapo ndo umeshanipaka.
Sikukupaka mafuta, ndio nilikuwa nayafuata, lakini kwa sababu anyway, saa God ametenda.
Basi sawa, na mimi nashukuru kumpata mwanaume wa ndoto zangu.
Una mikono laini.
Ah.
Hebu miguu. Na miguu nayo ni laini sana aisee. Sasa nafikiri tusipoteze muda, tungeenda kwa huyu mtu wangu ambaye yeye anashughulika na keki, mapambo, video shooting na picha. Twende tuzungumze naye tuone atatufanyia kwa shilingi ngapi, alafu nikupeleke nyumbani kwetu, unipeleke kwenu, alafu tufanye utaratibu wa barua. Unajua sitaki kukuchezea.
Kweli.
Na wewe pia sipendi unichezee kwa sababu mimi usinione hivi nimejitunza.
Hata mimi hivyo hivyo, twende basi.
Okay, I say. Okay, sasa itakuwa imebaki ukumbi, kanisa. Kuna kanisa moja hapo limeanzishwa juzi, tutaenda pale, nafikiri tutajiunga uumini. Hii ndoa yetu ndio itakuwa ndoa ya kwanza katika lile kanisa.
Hamna shida basi tutaongea yote huko.
Joyce, I say you have a beautiful name, you know. I say Joyce, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Hata mimi nimefurahi.
I say, yani, I say Mungu amenijibu maombi. Yani kwa kweli nitaenda kutoa sadaka shukrani.
Tumejibiwa wote.
Ya, ni kweli kabisa. Kumbe na wewe umeomba sana eh?
Na mimi nilikuwa naomba.
Habari za saizi kaka?
Salama.
Kwema?
Nipo poa.
Okay.
Za saizi.
Nzuri.
Itikia vizuri salamu ya mrembo bwana.
Nzuri dada.
Okay, sawa. Sasa kaka, nafikiri mimi unanifahamu, lakini huyu haumjui na umezoea tu.
Na huyo simjui kweli. Labda nimemuona leo.
Okay, umezoea kuniona nikitembea kama jendaeka, kama nyani mzee, lakini leo Mungu amenijibu maombi yangu na mimi nimepata mwenza. Anaitwa Joyce.
Nani?
Joyce.
Ah,
Yeah, hebu litamke.
Joyce.
Umelitamka Kisukuma kaka. Joyce, hii jina la Kizungu, hebu litamke tena.
Joyce.
Ehe, namna hiyo kama unavyomuona huyu ndo ameleta furaha katika maisha yangu.
Naam.
Yeah, Joyce, I love so much baby.
I love you too.
Umeona mambo hayo?
Naona kaka.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Naam.
Unaambiwa mchuzi wa mbwa unanyweka kabla hujapoa. Sasa huyu mtoto mimi nataka nifunge naye ndoa, na nimemwambia kuna ndugu yangu huwa anatoa huduma za keki, video shooting pamoja na picha, vyote anafanya yeye. Kwa hiyo labda hivi keki unaweza ukatufanyia kwa shilingi ngapi?
Karibu sana. Kuhusu keki hapa zipo, labda sijajua wewe unahitaji keki ya ngazi ngapi?
Eti baby, keki tuchukue ngazi ngapi?
Hapo tuchukue ya ngazi 4 au 5.
Okay, ngazi 5 shilingi ngapi?
Ngazi tano. Nitafanyia kwa shilingi 500,000.
500,000 ngazi 5. Kwani ngazi moja shilingi 100,000?
Ndio hivyo brother.
Wow. Sasa tufanyie kidogo punguzo bwana.
Nifanyia vifunguzi.
Ya, utatufanyia kwa shilingi ngapi? Ukitupunguzia hapo kidogo.
Hapo nachomoa 200,000.
Okay, kwa hiyo utatufanyia kwa 300,000 eh?
Ndio hivyo.
Wow, I say huyu mfanyabiashara yuko vizuri.
Hapo sio mbaya. Kwa keki hapo sio mbaya.
Ya, sasa labda tuje katika masuala ya picha na kwenye keki yako pale uwe makini kwa sababu watu wengine unakuta analeta keki ukumbini, mtu anakula keki, mwisho wake anachafukwa na tumbo, alafu watu wakitoka wanaenda toilet hawarudi na ukumbi unabaki tupu.
Ukienda kuchungulia kule upande wa toilet kuna foleni kubwa, ukumbini sherehe inaendelea bila watu. Sisi hatutaki keki za namna hiyo.
Yaani kuhusu hilo usiwaze.
Eti tuletee keki yenye flavor, yani keki fulani hivi amazing, okay?
Usiwaze, keki za hapa nzuri sana.
Na muipambe vizuri, maua mazuri.
Usiwaze brother kuhusu hilo.
Yeah, kuna dadangu anaitwa Rehema Cakes. Yeye huwa anatengeneza keki tamu, lakini sasa hivi amesafiri, nikaona bora nije kwako ili uweze kunisupport ndugu yako.
Nashukuru brother, karibu sana.
Yeah, okay? Sawa.
Karibu sana kwa kuniungisha.
I say asante sana.
Naam.
Kingine tulikuwa tunafikiria labda swala la still picture pamoja na vile unaweza kutufanyia kwa shilingi ngapi?
Yote kwa ujumla hiyo milioni 3.
Yeah, milioni 3.
Naam.
Okay. Tunaomba mje na kamera za kisasa, si eti baby?
Mhm.
Alafu kuna ile kamera inaruka juu kama mwewe
Ile ya
ile. Kama ndege, unayo ile?
ipo na yenyewe.
Usisahau ile.
Siwezi nikaisahau.
Hakikisha ina betri ya kutosha.
Haina shida siwezi.
Ehe. Basi kwa milioni 3 hapo sio mbaya. Nafikiri siku mbili hizi mimi nitakuja kukupa advance.
Karibu.
Na nikija kutoa advance tutaongea vizuri bwana, sisi wanaume. Sasa hivi kwa sababu niko na baby hapa, acha nijitutumue, ila kesho tutalizungumza zungumza kwa sababu huko ulipo huko mbali huko baba, ila anyway baby atatufanyia kwa milioni 2.5.
Usiwaze brother, karibu sana nashukuru. Karibu sana.
Milioni 2.5.
2.5, 3.
Milioni 3 kasema.
3.
Tatu, lakini kwa kuwa ni wewe umekuja hapa umesema umepata mwanamke na ulikuwa unasumbuka sana na mwanamke muda mrefu kweli na kuona uko peke yako.
Yeah. Sana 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 kaka, sisi tushaongeza sana hela kwenye viwanda vya mafuta.
Kwa kuwa si wanaume nitakufanyia milioni 2.5 hiyo.
Ai, sio utakuwa umenigusa. Unajua umenigusa sana katika moyo.
Kweli.
Unajua mimi najulikana kwenye viwanda hivi vya haya mafuta ya Mnara. Wananijua kule kwa sababu oda zao wanapozileta huku mtaani kwenye mtaa wetu wanaleta oda nyingi kwa sababu wananijua mimi nipo.
Sana. Nyingi sana.
Nachukua nilikuwa nachukua mafuta katoni 2 3.
Kweli baby? We.
Wananijua mimi kwa sababu zamani nilikuwepo mdau katika viwanda vya sabuni.
Yeah.
Hii sabuni hizi za vipande hizi walikuwa wananijua, lakini baadaye nilivyobadilisha motion watu wa mafuta ndo kidogo wakanipa ubalozi. Naongea mambo ya ukweli sasa, lakini anyway, kwa kweli mimi kuna kipindi nilikuwa natumia mafuta mengi, unakuta ukinikuta nje nimetoka nimepauka, lakini ndani nina vikopo vya mafuta vingi. Kwa hiyo utajiuliza mwenyewe navitumiaje?
Vingi sana.
Ni kwa sababu nilikuwa bado sijapata mwenza.
Kwa hiyo kwa sasa kopo
Kwa sasa hivi niko vizuri, mafuta haya situmii tena, na ubalozi wa mafuta niliopewa katika ile kampuni za mafuta zile narudisha. Nishapata mwenza.
basi vizuri.
Sasa ndugu yangu, kwa sababu umenisaidia, nashukuru, na hizo bei ni rafiki sana kwa kweli, tunashukuru. Seti baby.
Tunashukuru sana.
Ya, tunashukuru.
Siwazi.
Kwa hiyo hapa bado tunahangaika na watu wa ukumbi pamoja na mapambo.
Mapambo.
Ya, tunatoka hapa huu mguu tunaenda kwa mtu wa mapambo. Kwa hiyo kesho kesho kutwa tegemea hapa ujio wangu kwa ajili ya kuleta advance, okay?
Karibu brother.
Usije ukazingua sasa.
Siwezi nikazingua.
Mhm.
Haya kaka, kwa heri.
Haina shida brother.
Haya, ubaki salama kaka.
Ah, kweli.
Asante sana nashukuru.
Eti aisee, mke wangu.
Haya haya.
Aisee. Tumepata bei nzuri na kiasi kwamba hapa twende kwa mtu wa mapambo.
Bei yake iko vizuri. Mm.
Tukaongee na mtu wa mapambo kiasi kwamba naye kidogo atufanyie kwa unafuu. Odi. Dada Lailat. Mambo vipi? Habari za saizi?
Salama, karibuni.
Kwema?
Na saizi. Salama. Karibuni. Asante.
Asante. Yaani imekuwa kama bahati tumekukuta aisee. Dada Lailat, huyu anaitwa Joyce.
Nafahamu Joyce. Karibu nyumbani.
Nashukuru, asante.
Huyu Joyce ni mke wangu mtarajiwa.
Okay, hongera sana.
Asante sana. Unajua muda mwingine maombi yanasaidia, kwa sababu Mungu amenifanyia uaminifu mkubwa sana kwa siku hii ya leo.
Kabisa.
Nimemwomba mke leo leo na amenipa leo leo. Kwa hiyo jina la Bwana lihimidiwe.
Kweli Mungu.
Sisi tumekuja hapa, lengo letu tunahitaji kufunga ndoa, na ndoa yetu sisi ina haraka kidogo.
Yani ndoa yetu ya haraka, tunataka tufunge ndoa haraka haraka, tuzae watoto haraka haraka, watuwalee, watulee haraka haraka, yani tuko fast. Yani tuna haraka kusema ukweli. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa sababu tunataka tufunge ndoa, tulikuwa tunapitia watoa huduma. Mimi nikasema kuna dadangu Laila huwa anatoa mapambo mazuri sana. Nikasema si mbaya hii kazi tusimpe mtu mwingine. Tenda ya mapambo nikasema nikupe wewe uweze kutupambia harusi yetu iweze kuwa nzuri, ipendeze na Mungu atakubariki kama atakavyotubariki sisi kupata watoto, basi na mimi nina imani watoto wangu wewe utawatuma dukani bure kabisa bila gharama yoyote kama ukitufanyia huduma nzuri. Kwa sababu tumeona bei za mtu wa mapambo sio mbaya sana.
Sio mbaya.
Ni bei ambazo tunazimudu na oho!
Ah. Oh.
Swaiba, mambo vipi?
Swaiba. Ah, shwari.
Shwari eh?
Shwari.
Aisee, imekuwa kama bahati. Umeona huu mguu?
Ehe.
Huu mguu ulikuwa ni mali yako. Tulikuwa wewe tu kama unaupika supu, unaukaanga, tulikuwa tunakuletea kabisa.
Mimi. Mhm. Wewe. Ah.
Kutana na rafiki yangu anaitwa Frank.
Nashukuru kufahamu.
Asante sana Joyce.
Za saizi.
Ah, kwema kabisa.
Na huyu ni bibi harusi mtarajiwa.
Ah. Ah.
Na ndio maana sisi tulikuwa tunakuja kwako. Lengo langu nimekuchagua wewe uwe mshenga, sawa, ili uweze kutusaidia mimi niweze kumposa huyu binti.
Mm. Hujanielewesha bado, sijakuelewa. Nimeshazoea kukuona unatembea peke yako mwenyewe. Naona upo na kitoweo, sikuelewi.
Kwa heshima na taazima, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais, ofisi ya TAMISEMI, tawala za mikoa, ndugu wabunge wote,
Aha. Aha. Sawa. Mhm. Aha.
makamu wa rais,
Aha.
viongozi wote wa chama, itifaki imezingatiwa.
Wewe. Umu tu. Ah.
Huyu anaitwa Joyce.
Joyce.
Ya, Joyce, jina la kizungu kabisa. Joyce ni zawadi niliopewa na Mungu leo.
Mhm.
Leo hii Mungu amenishushia zawadi.
Mm.
Huyu Joyce ni mwanamke ambaye nataka nifunge naye ndoa. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja kwako, lengo langu kama ilivyo kawaida na tulivyokuzoea hapa mtaani, unatusaidia Kwa maana kwamba tangu ustaafu kazi, wewe kazi yako ulichagua kuwa mshenga.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakuja kwako ili utusaidie mimi niweze kumchumbia huyu binti, kwa maana ya kwamba uwe mshenga wangu.
Mm.
Kwa ndio maana tulikuwa tunakuja kwako.
Mm.
Nataka nimuoe.
Kwa hiyo uko serious kabisa unataka kuoa?
I'm serious by the way, okay?
Tuko serious ya.
Yeah.
Uko serious na ndugu yangu hapa?
Mimi niko serious kabisa.
Unataka kuolewa? Sasa sikia nikwambie Joyce. Kama uko serious unataka kuolewa na ndugu yangu, sitaki mambo ya upumbavu kwenye ndoa. Tumeelewana? Ndoa umefunga leo, kesho imeisha. Joyce, kama uko serious kweli unataka kuolewa na ndugu yangu hapa, sikutegemea kabisa kwenye macho yangu mimi kukuona wewe unatembea na mwanamke tena imeshikana hivi.
Kidogo naona kama unanigusa na unanikumbusha mbali kidogo, ndio maana machozi yananilengalenga. Kwa kweli, labda niseme tu kwamba huyu Joyce ni mwanamke ambaye anafaa kutunukiwa zawadi, na huyu anafaa kuvalishwa crown ya princess, kwa sababu huyu mwanamke kama amekubali kufunga ndoa na mimi, ina maana ananitoa mimi katika dimbwi la shida na ushetani.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Kwa kweli nimeteseka sana mimi. Unakuta mimi nimebandika mboga inaungua huku nafua. Hapo bado sijapiga deki. Huo mchana huo bado kuna mateso ya usiku.
Ah.
Wewe bwana we.
Joyce, kama uko serious kweli unahitaji ndoa, naomba nikueleweshe kitu kimoja. Kwenye ndoa hatutaki msukosuko. Umenielewa? Hatutaki msukosuko. Umeona?
Huyu mshenga mzoe, huyu mshenga ana upwi, ana mke huyu, ndio maana anaongea sana kwa huyu mzoe, umesikia?
Mzoee tu kama alivyo. Alafu na nyewe wanawake mbadilike, na mgusa hapa. Nyewe wanawake mbadilike.
Ndio.
Sio kwa ndoa, yaani nyewe wanawake sijui mkoje. Watu wanagharamikia pesa na pesa na pesa.
Ndoa unaharibu kizembe tu.
Sasa mshenga, sikiliza. Huyu
Sio nisikilize, huyu tunamfundisha. Huyu aelekezwe, aelekezwe.
sasa nisikilize.
Mwanamke anafundishwa bwana.
Huyu hapa atakuwa na kitchen party. Kwa hiyo kwenye kitchen party wewe tutakualika. Mshenga utakuja kwenye kitchen party, na siku ya kufunga ndoa utakuwepo, siku ya mahari utakuwepo. Pale kwenye kitchen party sasa hayo maneno yote ndio utamwambia. Sawa, usitaki kumtisha bwana.
Sio kumtisha. Unaona ndoa ya Saidi kule chini? Bana hawezi kuamini, nimetoka mbali sana, nimeenda paka kule kwao, tumefanya mambo mengi sana.
Mshenga ana stress.
Haki ya Mungu siku mbili tu.
Unajua washenga wenyewe hao alafu.
Ndoa. Sawa, anayokuambia hayo ndio kweli, mimi yananitokea, nayaona kwenye macho yangu.
Sawa, sasa mshenga kitu kimoja. Na wewe basi ujitahidi siku uoe.
Dada karudi kaka, dada karudi kaka. Jamani.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Dada karudi kaka. Dada. Dada karudi. Dada.
Mzima
Kulikoni dada? Mzima. Jamani.
brother, shukrani bwana. Shukrani sana. Yaani huwezi amini, tumemtafuta sana. Umempatia wapi?
Yaani kivipi? Bado si kidogo sijakuelewa kaka. Labda ulikuwa unamaanisha kwamba
Yaani brother, huyu dada yangu mimi hapa. Hii siku ya nne tunahangaika tunamtafuta. Tumepita mtaa huu, tumepita mtaa ule pale. Hatujamuona mpaka sasa hivi. Tumehangaika mtaa huu tumepita, mtaa huu huku tumepita bondeni kule kumtafuta, hajaonekana hata kidogo.
yaani sijakuelewa, yaani kwamba alipotea au
Brother, huyu mimi dadangu namfahamu muda mrefu tu niko naye hapa. Huyu ana matatizo ya akili. Ushanielewa vizuri lakini. Umenielewa brother?
no.
Tumehangaika, huwezi amini. Tumeenda kutangaza mpaka msikitini huko, tumebandika makasha mtaani, tunazunguka kote, hajaonekana. Tumeona, tumestaajabu leo umekuja naye hapa. Vipi, kuna uharibifu wote kaufanya?
Aisee kaka, taarifa yako naona kama inanichanganya, lakini kama ni uharibifu aliofanya basi labda muda, kwa kweli muda umepotea. Kwa hiyo ina maana kwamba bila kuficha ficha, huyu dada yako ni mwezi mchanga.
Yaani dishi limeyumba, burudani kwa wote.
Yaani kwamba zinaingia zinarudi, network
Up and down. Sasa ili uamini, ngoja nimuite.
2G huyo.
Dafina.
Afadhali awe H plus. Sasa 2G ina maana hata kwenye 4G hajafika, 3G hajafika, na watu sasa hivi wako 5G wanaenda 6G.
Fina. Ngoja. Utaamini tu, ngoja aje.
Ah, jamani. Joyce wangu.
Dada.
Kali sogea huku mke wangu.
Kwema.
Sogea hapa. Mwambie asogee tu, mwambie asogee.
Ngoja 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 ngoja.
Sogea hapo.
Dada, mmeahidiana nini na huyu kijana?
Mwambie kuhusu ndoa yetu.
Hatujaidiana kitu.
Umeona? Umeamini sasa?
Kaka, mimi sijaongea naye chochote. Sasa simjui, huyu ndo aliniteka huyu.
Umeona?
Kuhusu ndoa Joyce, kuhusu ndoa.
Kaka huyu aliniteka, nilikuwa naye kwake siku nzima huyu.
Mimi huyu hajawahi kufika nyumbani kwangu na sijawa naye nyumbani huyu. Ni kuhusu ndoa yetu. Umesikia ndoa yetu mimi na wewe.
Ndoa gani wakati wewe uliniteka ndani kwako?
Mwambie
Kaka huyu ndo aloniteka huyu.
mimi
Umeamini brother? Yale niliyokuambia umeamini. Huyu dada yangu ana matatizo kidogo ya akili.
Kaka mimi naona kama unamchelewesha. Kwani tusimpige lakini
Usimpige, usimpige.
sasa
Umeona?
kaka huyu ndo aloniteka huyu. Kwa nini unamwachia lakini?
mimi sijamteka jamani, mimi nilikuwa na mipango naye na ndoa.
Umeona? Brother.
Huyu tumpige
Ebu
Ngoja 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 ngoja.
bwana.
Joyce mke wangu mtarajiwa. Sasa mimi nimekuteka wapi mke wangu? Si tumekuja hapa kumuelekeza kakako kwamba mimi na
Wewe tangu lini mimi mke wako?
jamani.
Wewe si uliniteka ndani kwako wewe. Siku nzima mimi niko kwako.
Kumbe huyu mbili kasorobo, yani kwamba huyu chizi. Si ndio maana
Kaka bora ungemchelewesha.
Usimpige.
mwezi mchanga.
Nimekwambia brother, nimekwambia huu kidogo mento. Field imefeli.
Mwanamke mzuri kabisa.
Unajua umenipotezea muda wangu, umeupotezea muda wangu. Yaani mimi kaka hivi unavyoniambia.
Lete kwanza, ngoja kwanza.
Unamchelewesha bwana.
Ha. Hey.
Basi, naomba uende.
Ah. Amenipotezea muda wangu huyo.
Basi ndo kashapoteza.
Huyo mimi nitamgharamia vidonge apone, mimi nimuoe bwana, muda wangu kaupoteza mwingi sana huyo.
Blaza nenda, utaleta mengine.
Ah. Ah.
Wewe bwana nini unatupigia mikelele? Nenda, mtu kashafika kwao unatupigia pigia mikelele kwenda huko.
He.
Eh.
He.
Unatupigia makelele, mtu kashafikisha kwao. Bado unapiga mikelele gharama gharama, sina tuhusu nini?
Dada yangu mara hii tena unanifukuza?
Tulikwambia msaidie.
He. Kweli tenda wema wende zako.
Tulikwambia.
Unajua bila mimi huyo angegongwa na gari.
Sisi tulikutuma, si shobo zako, shida zako.
Ah. Kwa hiyo
Kwenda. Sepa, toka. Muone mtu mzima ovyo.
Joyce my love. Oh. Haya ndio malipo niliokuwa nahangaikia tangu asubuhi mimi.
Nimesema je, nenda au unataka nikumwagie na ndoo nzima ulisike?
Basi yani kwa ndoa yenyewe kama ndo hivi basi huyo dada mtu huyo.
Go.
Yani maana yake kwamba wewe ndo wifi sijui nani?
Nenda baba, nenda mwana kwenda, nenda, nenda.
Akija baba mkwe mama mkwe si ndio mimi nitachomwa moto kabisa.
Nenda, nimesema nenda, nenda, nenda.
Nashukuru sana.
Nenda bana, sika kupiga na viatu mimi.
Mimi Mungu ndo Mungu, mimi ndo atanilipia.
Au ngoja niingie na kwambia kirudi huko nimesema hivi.
Muda nimeupoteza mwingi sana. Kwanza hii sio familia.
Nimesema nenda kwenu, kwani una kwenu hauna wazazi?
Hii sio familia ya kuoa.
Haya, kwenda bwana, toka.
Ah, adeki. Mungu wewe, leo mimi nadhulumiwa mke wangu mchana kweupe. Si nimezunguka naye mimi. Nimeenda naye kwenye huduma ya mapambo, video shooting, picha, keki. Leo hii kweli ndugu zake ndo wanakuja kunipora mchana kweupe na matusi juu, maji namwagiwa mimi kweli. Ah, haki ya Mungu jamani, lakini Mungu kaniepushia. Hii sio familia ya kuoa. Jamani, yule mtoto mdogo anaongea namna ile. Yeye mwenyewe kumbe mento. Yaani familia matatizo juu ya matatizo. Unaweza ukakuta hata yule kakao jambazi yule. Ah! I swear. Hii sio familia ya kuoa.
Eh, le monde part en couille. Non. Vous avez